Naam, bifu la Tessy Chocolate na mwanadada Irene UWOYA, kama unakumbuka hili bifu lilikuwa limechukua muda kidogo. Nikukumbushe nyuma kidogo, baada ya mwanadada Tessy Chocolate kufungua sehemu ya makeup artist na vitu kama hivi, yani inamaanisha makeup studio na kuintroduce, na baada ya muda ikavamiwa na vitu kama hivyo. Stories zikaendelea pale, na baada ya kupost kwenye page yake kuhusiana na hizo issue kwamba kuna mtu fulani ambaye hakumweka wazi. Lakini story za nyuma zaidi ni kukumbushe, wao watu wawili baina Tessy pamoja na mwanadada Irene UWOYA walikuwa ni washikaji kinoma noma. Lakini baada ya muda kuendelea mpaka Tessy kufungua hiyo studio, makeup studio, ushikaji ulikuwa umeisha kabisa. Yani it means kwamba hamna hata mmoja ambaye alikuwa na ukaribu kwa mwenzake. Na nikumbushe tu siku za nyuma hapa mwanadada Irene UWOYA aliweza kuzindua ile reality show yake ambayo inaonekana kwenye Clouds TV kuhusiana na maisha yake kiujumla ambayo alifanya pale maeneo ya Masaki. Lakini tuliweza kutegemea labda huenda Tessy Chocolate tutaweza kumuona maeneo hayo, na kama unavyoelewa kwamba ni washikaji, so mpaka hapo unaweza kuamini kwamba bifu liliweza kuwepo baina ya hawa watu wawili. Lakini officially siku ya leo kupitia Instagram page ya mwanadada Tessy Chocolate aliweza kumposti Irene UWOYA na kuandika maneno haya hapa ambayo yaliweza kusomeka kama: kuna mambo mengine bwana, sio lazima tutumie nguvu, maana tayari anajielezea. Mwenye macho haambiwi tazama, ndani ya miaka 5 tumejionea, sasa tunasema tunataka mitano tena. Nani mwingine kama sio Tingatinga? Tingatinga again. So hii ni kama slogan ambayo ameitumia kama kutaja nickname ya mkuu Rais John Pombe Magufuli na kusema kama Tingatinga again. Lakini baada ya kuandika maneno hayo yote, picha ambayo alikuwa ameweza kuiposti ni ya mwanadada Irene UWOYA. So unaweza ukaelewa kwamba beef limeweza kukufa kabisa, kwa sababu kama lingekuwepo asingeweza kumposti kupitia Chama cha Mapinduzi, na hisi wameungana na Dodoma, wanaweza kawa wako pamoja kama tulivyoweza kuona baina ya mwanadada Wema Sepetu na Kajala, urafiki kuwa pamoja na kurekodi video kama hivyo. So tunaweza tukategemea hichi kitu kutoka kwa Tessy Chocolate, mzazi mwenza wa Aslay, pamoja na mwanadada Irene UWOYA. Wadada hawa wawili ushikaji kurudi tena baada ya zile tetesi zote kwamba ushikaji umevunjika na vitu kama hivyo hapo. Finally wako washikaji tena kupitia chama cha CCM, urafiki huu umezidi kurudi. So kana sisi ili kupata kujua more updates, nini kitakachoenda kutokea juu ya urafiki huu mpya baada ya kurudi town. Mimi ni Twitch, I'm sign out.